Mungu sema nasi pia kupitia miili yetu kama chombo cha mawasiliano kati ya Mungu na sisi. Anasema kupitia nafsi zetu, anasema kupitia roho zetu, na anasema pia kupitia miili yetu. Rumi 12:1. Kitabu cha Warumi sura yake ya 12 mstari ule mmoja wa kwanza. Imeandikwa hivi: basi ndugu zangu, nawasihi. Anaposema nawasihi, maana yake inaonyesha msisitizo na mkazo kwenye kile ambacho anaenda kukiongea Paulo kwa Warumi. Nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu. Naomba useme miili yetu kwa afya kabisa, miili yetu. Ifanye ya kwako sasa, sema mwili wangu. Paulo anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu au sadaka. Zamani nyakati za Biblia, Agano la Kale, dhabihu walizozitoa walizichinja. Kwa hiyo waliziweka kwenye madhabahu sadaka za wanyama ambao tayari wamekufa baada ya kuwa wamechinjwa. Paulo anasema sisi tunaitoa miili yetu kwa staili nyingine kama dhabihu iliyo hai. Yesu na asifiwe sana. Hatuchinjani, ni dhabihu iliyo hai. Anasema takatifu, ya kumpendeza Mungu. Na anamalizia kwa kusema ndiyo ibada yenu yenye maana. Kuutoa mwili wako kama sadaka, Paulo anasema ni ibada. Nakumbuka aliimba nani? Paul Clement, umenifanya ibada, ni kuabudu. Si kama huwa tunauimba tu wimbo lakini hatujui maana yake. Alikuwa na maana kubwa hapa, kutoa mwili wako kama dhabihu. Paulo anasema ni ibada. Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa uko peke yako mahali popote na ukafanya ibada tena kamilifu. Na tunapokutana kanisani Jumapili namna hii, watu ambao wamejenga tabia ya wao wenyewe kuwa ibada, maana yake ibada zetu zitakuwa sio za kawaida. Maana kila aliyeingia hekaluni ni ibada. Wow. Mungu wetu na asifiwe. Shalom. Bwana Yesu na asifiwe. Sisi tukiwa ibada, tunapokutanika tukafanya ibada moja, moto lazima uwake. Nisikie amina ya watu walionielewa hapo. Miili yetu Paulo anasema tuitoe kama sadaka. Unajua, ukitoa sadaka ukampa mtu, ukampa Mungu, yule unayempa sadaka, sadaka ile inakuwa mali yake. Anapanga namna ya kuitumia, anapanga namna ya kuifanya, inakuwa chini ya mamlaka yake. Miili yetu inapokuwa dhabihu, sadaka kwa Mungu, maana yake Mungu anapanga namna ya kuitumia miili yetu. Tukimpa miili yetu kama sadaka, sio yetu tena, ni ya kwake tuliyempa dhabihu hiyo.
Mungu wetu na asifiwe. Nimesema Bwana na asifiwe. Nifate vizuri. Ukishampa Mungu mwili wako kama dhabihu, si wako tena, ni mali yake. Kwa hiyo matumizi ya mwili wako atautumia kama dhabihu atakavyo. Kwa hiyo wewe uliyemo ndani ya huo mwili, kazi yako ni kuona Mungu anatumiaje mwili wako. Unanielewa? Na ndio maana nasema Mungu anaweza kusema nasi kupitia miili yetu, maana ni mali yake. Haleluya. Nifate vizuri kabisa. Paulo anaongeza kusema ukifanya hivyo kwa kumaanisha, hiyo ni ibada. Ukiruhusu Mungu afanye anachotaka kwako na kwenye mwili wako, ni ibada yenye maana. Kumbe kuna ibada zingine hazina maana. Ukitaka ibada yenye maana, hata unapokuja hapa kanisani tukisema tusifu Mungu, usilete pozi, maana mwili sio wako. Acha mwili umtukuze Bwana. Halo? Kuweka mikono juu, acha mwili umuinue Bwana. Mchungaji, inachoka. Sadaka waga haisikii raha. Ndio maana walichinjwa. Ukiuliza wale mbuzi wa sadaka, alikwambia vipi sadaka ni raha mwanangu? Kisu na kuchunwa na kuwashwa moto, ndio maana ya sadaka. Mikono inauma, ndio maana ya dhabihu mbele za Bwana. Mbona waga haiumi kwenye kupokea hela? Kwa mfano jamaa akasema nyosha vizuri, akasema nimechoka bwana, kana hela yako. Mwanangu sogeza, sogeza, achia sadaka. Kuwahi ibada ni sadaka, ili uanze na Mungu umalize na Mungu. Mambo mengine yatakufa. Ndio maana ya sadaka. Kama itakulazimu kuamka saa 11 uweke mambo sawa, amka saa 11, muda wa ibada uwepo kanisani. Wewe ni ibada. Bwana Yesu na asifiwe. Nini maana ya ibada? Ibadani ni mahali tunakutanika kufanya ushirika na Mungu wetu. Ibada imeundwa na vitu viwili, sehemu ya mwanadamu na sehemu ya Mungu. Utakuja hapa, utamwimbia ni sehemu yako, utamchezea ni sehemu yako, utamwabudu ni sehemu yako, utatoa sadaka ni sehemu yako, neno ni sehemu yake, kugusa mahitaji yako ni sehemu yake, kuponya magonjwa, kuponya nafsi zilizoumizwa ni sehemu yake. Na mwishoni unamshukuru, nimekuja, nimekusifu, nimekuimbia, nimekutolea, umesema nami, umenibariki, umeniganga. Hiyo inaitwa ibada. Hello? Maana yake kwa lugha nyingine, ibada ni mawasiliano. Ibada ni sehemu ya ushirika. Kama miili yetu ni sadaka na inageuka kuwa ibada, maana yake miili yetu ni chombo cha mawasiliano kati yetu sisi na Mungu wetu. Unifuate vizuri. Mungu anasema kupitia miili yetu. Agano la Kale, Mungu alikaa kwenye sanduku. Mnakumbuka sanduku la agano. Mungu alimwambia Musa, chonga sanduku la agano la mshita, weka hivi na hivi, mimina dhahabu safi juu yake, weka kiti cha rehema. Alafu makerubi watakuwa huku na huku wameinamia kiti cha rehema. Na hapo kwenye kiti cha rehema nitasema na wewe kutokea hapo. Hebu tusome hilo andiko zuri. Kutoka 25:8. Tuendelee mbele pale.
Kutoka 25 tuanzie mstari wa 8. Imeandikwa namna hii: nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na hayo yote ni kuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya. Nao na wafanye sanduku la mti wa mshita. Urefu wake uwe dhiraa 2.5 na upana wake dhiraa 1.5 na kwenda juu kwake dhiraa 1.5. Nawe ulifunike kwa dhahabu safi, ulifunike ndani na nje. Nawe tia ukingo wa dhahabu kulizunguka pande zote. Nawe subu vikuku vinne vikuku vinne vya dhahabu kwa ajili yake, na kuvitia katika miguu yake minne, vikuku viwili upande mmoja na vikuku viwili upande wake wa pili. Nawe fanya miti mirefu ya mshita na kuifunika dhahabu. Nawe tia hiyo miti ya vile vikuku vilivyo katika pande mbili za sanduku, ili kulichukua hilo sanduku. Hiyo miti itakaa katika vile vikuku vya sanduku, haitaondolewa. Kisha tia ndani ya sanduku huo ushuhuda nitakaokupa. Nawe fanya kiti cha rehema cha dhahabu safi. Urefu wake utakuwa dhiraa 2.5 na upana wake dhiraa 1.5. Nawe fanya makerubi mawili ya dhahabu, uyafanye kwa kazi ya kufua katika hiyo miisho ya kiti cha rehema huku na huku. Weka kerubi moja mwisho mmoja na kerubi la pili mwisho wa pili. Fanya hayo makerubi ya kitu kimoja na kiti cha rehema, mwisho huku na mwisho huku. Na hayo makerubi yatainua mabawa yao juu na kukifunika hicho kiti cha rehema kwa mabawa yao, na nyuso zao zitaelekeana hili na hili. Nyuso za hayo makerubi zitaelekea kiti cha rehema. Weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku, kisha utie wa ushuhuda nitakaokupa ndani ya sanduku, nami nitaonana nawe hapo. Sema wao. Kwa afya sema wao. Nami nitaonana nawe hapo kwenye kiti cha rehema na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Hapo ndipo nitakaposema nawe, kwenye kiti cha rehema, kwenye sanduku la agano. Mungu anamwambia Musa maneno haya: wakati wowote mnapotaka kunifanyia ibada, mtaingia hekaluni. Kuhani ataingia patakatifu pa patakatifu, na kutoka kwenye sanduku la agano, Musa, nitasema na wewe. Kwa hiyo walikuwa wanakaa nyumbani kwao kwenye mahema, wakitaka kusema na Mungu wanamfuata hekaluni kwenda kusema naye kwenye sanduku la agano, pale kwenye kiti cha rehema. Baada ya hapo wanatoka, wanamwacha Mungu hekaluni, wanarudi nyumbani. Wakitaka kusema naye wanaenda tena kwenye hema ya kukutania, kwenye kiti cha rehema. Baadaye Mungu akaona hii staili hapana, nataka nibadilishe mfumo wa mawasiliano, sio anikute hekaluni, nifanye kitu kipya. Angalia Yeremia 31 mstari wa 31 hadi 33. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Basi agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Bwana Yesu na asifiwe. Kipindi kile cha nyuma, sheria ilikuwa ndani ya sanduku la agano, zile mbao mbili ambazo Mungu aliandika amri 10, fimbo ya Haruni ile iliyomea maua pamoja na kopo cha mana kutoka mbinguni, yote waliweka ndani ya sanduku la agano.
Na Mungu alisema nao akiwa juu ya kiti cha rehema. Sasa akasema, nataka nifanye kitu kipya. Mtu mmoja aseme kitu kipya. Nataka nifanye kitu kipya, nabadilisha staili ya mawasiliano. Hamtanikuta tena hekaluni, nataka niweke vitu ndani yenu. Maana yake nyie ndio mgeuke masanduku ya agano. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina. Hebu mwangalie jirani yako vizuri. Hivyo hivyo unavyomuona alivyo ni sanduku la agano. Ndani yake sheria ya Bwana imewekwa. Sema amina iliyoshiba. Amesema nitaiandika kwenye mioyo yenu. Hebu angalia Paulo anawaambia nini? Anawaambia nini Wakorinto? Wakorinto wa kwanza 3:16. Paulo anawaambiaje Wakorinto? Ili kuzingatia ile andiko ambalo Yeremia ameliongea hapa. Wakorinto wa kwanza 3:16. Paulo anasema nini? Hii habari imeshakatimia au bado? Anasema hivi, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Si tunajua miili yetu ni hekalu la nani? Roho Mtakatifu, ambapo Mungu amesema ndani yake anaweka sheria yake, ndani yake anaweka maneno yake. Kwa hiyo unapotembea wewe ni full package, ni hekalu, ni sanduku, umebeba sheria ya Bwana, umebeba agano la Bwana. Na hekaluni ndipo walipoenda kusema na Mungu wao. Unajua hekaluni ndiko ambako hata Sulemani alipokuwa anaomba alisema, Mungu, ninapozindua hekalu hili, watu wako wakija wakasema na wewe humu kwenye hekalu uwasikie. Maana yake mahali pa mawasiliano ni humu hekaluni. Na hakuishia tu hapo, Sulemani akasema hivi, hata wakiwa mataifa ya mbali wakaomba kulikabili hekalu kuelekea tu ule mwekao, kama lilikuwa ni mashariki, wakaomba kuelekea mashariki ambako hekalu liko, wakilielekea hekalu tu, Mungu wangu na usikie na ujibu maombi yao. Sasa sisi leo hatuelekei hekalu, maana sisi ndiyo hekalu. Tunapotembea ni hekalu kamili la Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Yesu akasema, hebu msihangaike, ufalme wa Mungu uko wapi? Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Unapotembea umebeba ndani yako ufalme wa Mungu. Mungu wangu. Mtu mmoja akasema Mungu wetu ni mkubwa sana kiasi kwamba mbingu hazimtoshi wala dunia haimtoshi, lakini ni mdogo sana kiasi kwamba anaenea ndani ya mioyo yetu. Mungu ambaye mbingu na nchi hazimtoshi amechagua kuenea ndani yako. Unapotembea umembeba Mungu mkamilifu. Wewe ni ibada. Hebu weka mkono kifuani, sema mimi ni ibada. Sema kwa sauti, mimi ni ibada. Ndugu zangu, ukiigundua hiyo na ukaiheshimu, muda wote ukiingia kwenye maombi utakuwa unasikia connection. Wow. Kwa nini watu ni wakavu? Wamepoteza hiyo. Mungu anataka turudishe hiyo. Ukijijua wewe ni ibada, wewe ni hekalu, wewe ni sanduku, umebeba Mungu wa maagano, nakwambia muda wote utakuwa na connection ya Mungu kwenye maisha yako. Na Mungu anataka aimarishe hiyo. Walio tayari waseme amina mahali hapa. Walio tayari waseme amina mahali hapa. Karabasanta rabahaya. Ha! Mimi ni ibada. Hebu sema kwa sauti, mimi ni ibada. Yaani wewe ni kituo. Nilipoigundua hii miaka iliyopita, yani mpaka nikawa na jeuri. Yaani ninapotembea nika hekalu kanatembea barabarani. Mungu wangu. Yaani ninapotembea ni hekalu kamili la Mungu linatembea barabarani. Ndio maana malaika wananizingira pande zote, maana mimi ni nyumba ya Bwana.
Inua mikono. Hai. Kwa nini akiokoka mtu mmoja mbingu zinashangilia zote? Kuna hekalu limejengwa limesimama mahali hapo. Maana yake mkirudi majumbani, Mungu akiangalia duniani, vihekalu vimejaa Kahama yote. Unaona amina yako ilivyo mbaya? Yaani kama mko washirika watano mtaani, Mungu anahesabu kuna mahekalu matano kwenye huu mtaa. Hebu sema mimi ni ibada. Sulemani alisema watu wakigeukia kuelekea mwelekeo wa hekalu utawasikia. Nataka nikwambie namna hii, nguvu za giza popote unapotokea zikikuangalia hata kwa mbali zinajua hekalu la Bwana linakuja. Wamesema amina wachache kwa sababu ungejua, yaani mimi kabisa. Nikapigiwa simu miaka michache iliyopita hospitali 12 asubuhi, saa 11. Baba upo? Njoo niombee mgonjwa wangu. Mimi bado nimejua. Njoo baba anakutaja. Huyo mgonjwa anayetaja hapo hatujuani nani huyo? Sema nakuja. Ndio bado sijapata usafiri. Sijui nilienda kwa usafiri gani sikumbuki. Sijui nilikamata boda boda hapo, sijui jana gani, sijui nani. Nikafika pale getini hospitali nikaingia. Nimefika kwenye wodi nikamkuta mgonjwa amekaa ni mzima. Sasa nikasema mbona sasa yuko vizuri? Wakaniambia baba, kaa tukusimulie, hakuwa hivi. Anasema hivi, tulimsikia tu anasema sasa mmemwita mchungaji wa nini? Na yale mapepo yalisema hivi, nilipokanyaga geti la hospitali yakaanza kusema mchungaji kafika. Nilipokuwa naingia wodini, pepo wakaaga. Kwa hiyo mimi nafika kwenye kitanda, pepo wamemaliza kuaga. Ukijitambua wewe ni hekalu, wewe ni ibada, popote unapopita, haijalishi uko umbali kiasi gani, nguvu za giza zote zina taarifa, hekalu la Mungu linapita. Mungu wangu, sema mimi ni ibada. Nikamuuliza yule mgonjwa, hebu nipe ushuhuda nikusikia. Akasema, Pastor, nilikuwa nimekufa leo. Usiku wa leo waliniijia mawifi zangu wawili, wamenitesa usiku wote. Na ile alfajiri alipokuwa anasema niitieni mchungaji, wale mawifi walimtoa kwenye kile kitanda wakamweka kwenye kitanda cha pili ambacho hakuna mgonjwa. Alafu pale kitandani wakalaza gogo. Ndugu akiangalia wanamuona ni ndugu yao kapoteza fahamu, kumbe wamelaza gogo. Na kwa sababu ametolewa kwenye ulimwengu wa roho amewekwa kitanda cha pili, anasema aliniona pamoja na mawifi zake getini hospitali naingia. Wale mawifi anasema walimrudisha haraka na wakakimbia mara moja. Mawifi mpo? Hebu sema mimi ni ibada. Mathayo 5 mstari wa 5 hadi wa 7. Mathayo 5 mstari wa 5 hadi wa 7. Imeandikwa hivi. Oh, ni hapo kweli? Mbona ni kama nimeenda kwingine? Hebu tuachane nayo. Niliandika vibaya hilo andiko. Mathayo 6. Acha niongeze sura moja. Ikikosekana na hapo isitubabaishe. Mathayo 6 5 hadi 7. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani. Hebu sema chumba cha ndani. Unajua anapoongea chumba cha ndani hapa haongei habari ya kwenda kufunga.
Mlango chumbani kwako, nyumbani, chumba chako cha ndani, wewe ni hekalu. Maana yake una uwezo wa kuswitch off, una uwezo wa kukata mawasiliano ya nje na ukaingia rohoni mahali popote ulipo. Ndicho anachokimaanisha. Maana wewe ndiye hekalu. Una uwezo wa kufungia vya nje na ukaingia ndani. Una uwezo wa kutengeneza faragha mahali popote ulipo. Huko kwenye basi pale inapigwa Mwanza Nyegezi, lakini wewe kwenye hapa unaongea na Mungu wako ndani ya hekalu. Inawezekana kabisa kabisa kabisa. Usipojua hilo, ngoja niwaambie watu wa Mungu, usipojua hilo, una uwezo wa kuwa chumbani kwako, nyumbani kwako peke yako, na bado ukawa na makelele ndani yako. Yakoje? Unasema Baba, katika jina la Yesu, nakumbuka sijaenda saluni, nadaiwa deni, kuna hiki kinanisumbua. Maombi hayaendi. Na simu iko on. Baba nakupenda nani? Ah, achana naye. Yesu ndio huyu wa muhimu. Ala, ala, baadaye. Makelele kibao na huko ndani. Lakini inawezekana ukawekwa eneo la makelele mengi yasiyofaa na bado ukafungia yale makelele nje, ukaingia ndani, robo sukatani mandureba baba saka, ukabadilisha mazingira ya pale. Sema amina iliyoshiba. Kwa nini? Wewe ni hekalu. Mahali popote, saa yoyote, una uwezo wa kusema na Mungu wako. Mwili wako ni chombo cha mawasiliano kati yako wewe na Mungu. Nazidi kukazia hiyo point hapo, utanielewa vizuri hapo mbele. Riba zanta rabashaka. Tengeneza aina hii ya mfumo wa maisha, na ndipo Mungu ataanza kusema na wewe vizuri sana, vizuri sana. Na kuna wengine Mungu anasema na wewe kwa sababu ya makelele mengi ambayo hujajenga tabia ya kuyafunga, unashindwa kuitambua sauti ya Mungu. Sasa ziko namna mbalimbali ambazo Mungu huzitumia kusema nasi kupitia miili yetu. Nitaka tu kwanza tukumbushane kwamba sisi ni ibada, miili yetu ni ibada, miili yetu ni hekalu, ni sanduku. Mungu amekaa ndani yetu, sisi ni mali ya Mungu, ni chombo cha mawasiliano, chombo cha fellowship. Sasa namna gani Mungu anawasiliana nasi kupitia miili yetu ambayo ni ibada, ni dhabihu, ni chombo chake?
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.